Shirika lisilo la kiserikali mkoani Singida la Research and Development Organization REDO limetambulisha mradi wa uwajibikaji na ufuatiliaji wa jamii katika sekta ya kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Akizungumza mratibu wa mradi huo Bwana Jacob Kanka amesema unalenga kuboresha huduma katika sekta ya kilimo kwa kupitia kamati za uwajibikaji.
Na mradi huu unatekelezwa na shirika la REDO kwa kushirikiana na Foundation for the Civil Society ikiwa pamoja na halmashauri ya wilaya ya Singida. Mradi huu unatekelezwa katika kata ya Muhunga, Mgori na Ngimu, ambapo basi mradi huu unalenga kuboresha huduma katika sekta ya kilimo kwa kupitia kamati za uwajibikaji jamii zikiwa zinaundwa na wanachama watano mpaka tisa kwa lengo basi la kufanya jamii iweze kushiriki katika mchakato mzima wa maendeleo, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna nafasi ya watu wanaowajibika na viongozi mbalimbali katika kukiuka maadili wanapokuwa wanawajibika. Hivyo basi mradi huu utakuwa ni wa mwaka mmoja na umeanza mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5 mwakani mwaka 2023. Leo basi mtarajie kuboreshwa kwa huduma katika halmashauri ya wilaya ya Singida, lakini pia si halmashauri ya wilaya ya Singida tu. Tumechukua halmashauri ya wilaya ya Singida kama eneo la kutekeleza mradi, kama eneo la pilot ambalo yale tutakayojifunza katika utekelezaji wa mradi huu yatakwenda katika ngazi ya taifa kupitia vikao vya uhamasishaji, lakini pia patakuwa na midahalo katika ngazi ya kitaifa hususan kupitia Bunge, na tukishirikiana na wenzetu wa ANSAF ambao ni cluster kubwa kabisa ya uwajibikaji katika sekta ya kilimo ambayo inajumuisha mashirika 7 na tukiongozwa na wenzetu wa ANSAF.
Bi Esther Chaula, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Singida DC, akalipongeza shirika hilo la REDO kwa kuleta mradi katika halmashauri hiyo, huku akiwapongeza kwa kuweka wazi matumizi ya fedha katika mradi huo.
Kutambulisha mradi mpya ambao ni mradi unaoitwa mradi wa ufuatiliaji pamoja na uwajibikaji jamii, ambao mradi huu pia unajikita katika masuala ya kilimo, lakini naamini baada ya mradi huu kutekelezwa katika maeneo hayo tutaweza kuwa na jamii au na wananchi ambao ni wafuatiliaji, lakini wanawajibika wao wenyewe katika jamii yao kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kama ambavyo tumesikia wakati wanawasilisha kwamba watashirikiana na hao wananchi kufanya mipango ya kilimo, kuibua na kuchagua, lakini pia kuanza kutekeleza kile walichokiibua na kufanya ufuatiliaji. Na katika component ambayo mara nyingi huwa inakosekana katika mambo mbalimbali yanayoibuliwa ni ufuatiliaji. Na coverage tumeisikia wameanza katika hizo kata tatu, na mimi niwaombe tu waweze kufanya vizuri katika hizo kata tatu, itaweza kusaidia kwa wakati ujao kuandika andiko kwa kutumia hizi kata tatu kama evidence ili kuweza kupata fedha nyingi zaidi na kuongeza coverage ya mradi. Lakini lingine pia ambalo ni muhimu, niwapongeze sana kwa uwazi ambao wamekuwa nao. Nafikiri wote tumesikia kiasi cha fedha cha mradi mzima kwamba ni shilingi milioni 43.9, shughuli za mradi zina milioni 33.8, utawala milioni 6.7, pamoja na kujenga uwezo wa watendaji wa REDO milioni 3.3. Uwazi ni jambo jema. Tunafahamu NGOs zipo nyingi, lakini baadhi hatujui ni fedha gani, fedha kiasi gani zinatekeleza mradi.
Kwa upande wake mkurugenzi wa shirika hilo Bwana Hadison Kazonta akatoa neno la shukrani kwa halmashauri ya wilaya ya Singida kwa mapokezi na kuahidi ushirikiano.
Ni shirika changa sana. Shirika lina mwaka mmoja tu, japo sisi wenyewe tuliopo pale sio wachanga, tumekuwa kwa muda mrefu sana tupo kwenye industry hii ya masuala ya NGO. Lakini kwa bahati nzuri sana kwamba REDO pamoja na uchanga wake, lakini wilaya ya Singida imekuwa na bahati nayo kufanya kazi. Mpaka sasa tunatekeleza miradi miwili, tuseme huu tuliotambulisha leo na ule wa kwanza ambao wa bustani msitu unaohusiana na masuala ya upandaji miti.
Niseme kwamba sisi ni sehemu moja hapo nzuri sana ambayo tunajidai na kujivunia, kwa sababu pamoja na uchanga wetu, lakini tumeweza kufanya vitu fulani ambavyo sasa hivi hata ukienda kule kwa mfano kijiji cha Mugunga utaona jinsi inavyoonekana. Na hii lote tusingeweza kulifanya kama halmashauri isingetupokea. Ushirikiano wenu wa karibu unatusaidia sisi kufikia malengo ambayo tumeyapanga.
REDO wanatekeleza miradi miwili katika wilaya ya Singida DC, ambapo mradi wa bustani msitu pamoja na mradi huu wa uwajibikaji na ufuatiliaji katika sekta ya kilimo. Hii ni Mwesi TV.